Nchini IEBC Erastus Ethekon amesema kuwa hawajapendekeza usitishwaji wa upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi kama inavyodaiwa. Mwenyekiti huyo akisisitiza kuwa hayo yote ni propaganda na kwenda mbele watahakikisha wanabuni kitengo maalum cha kuwapasha Wakenya habari kuhusu yanayotokea katika tume hiyo. Zablon Macharia anaarifu.
Baada ya madai kuibuka kuwa kuna pendekezo la kusitishwa kwa upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi, tume ya IEBC imebaini kuwa mambo hayo yalikuwa ni propaganda.
We will be the last people to make any decision or any proposals to stifle the freedom of media to check what we are doing, including live streaming of the election processes. So whoever manufactured that story, we need to know where they found those stories from. But as IEBC, we want to state here categorically that we have not made any such decision, neither have we made any proposals to Parliament to try and stop live streaming.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Erastus Ethekon, amebaini kuwa watahakikisha wanabuni kitengo maalum cha mawasiliano ili kuwajuza Wakenya yanayotokea katika tume hiyo.
So when we reviewed the reports from the observer groups, both ELOG, our local observer group, which is a huge group, the European Union, the Commonwealth, the African Union, all the observers mentioned lack of communication from the IEBC. So what are we doing as a new commission? As a new commission, we have realized this is very, very critical for us to address going forward to 2027 and beyond. We need to invest, and we are doing that. We need to revamp our communication systems, personnel, and of course to look for resources for us to do that.
Kando na hayo, amefichua kuwa wataangazia jinsi ya kubuni sera itakayoongoza jinsi matumizi ya pesa miongoni mwa wanasiasa ili kuwepo kwa usawa baina ya waniaji wote.
So you are looking at the regulations, which are broader, but in these discussions we also need to discuss the aspect of contributions and also the spending limits. So these contribution and spending limits are intended to promote fairness, transparency, accountability, and to create a level playing field in the electoral competition. So our objective is to ensure that we set the contributions and spending limits in order to create a level playing field for everybody who is contesting. These limits also seek to ensure that electoral outcomes are determined by the free will of the people rather than by the disproportionate influence of financial resources.
Zablon Macharia, Undugu TV.